Kianglikana wametoa hamasisho kwa Rais William Ruto kutafuta mbinu mwafaka ya mazungumzo na viongozi wa upinzani ili kukomesha maafa zaidi yanayoshuhudiwa katika maandamano. Wakati huo huo, makasisi hao wamekashifu vikali maafisa wa usalama kwa kutumia nguvu kupita kiasi, wakihoji kuwa kulingana na sheria wananchi wana kila sababu na uhuru wa kuandamana na kutoa malalamishi yao.
The team urged the president to heed the cry of the common man and address the imminent issues affecting the country at the moment. The team has condemned the brutal killing of innocent Kenyans by the government. They wonder why the police are using more force on people who are not armed. The police must have observed the law and adhere to it. Demonstrations are enshrined in the Kenyan Constitution, and the Constitution says this, as I quote, under the Article 37 of Kenya's 2010 Constitution, every person has the right, peaceable and unarmed, to assemble, to demonstrate, to picket, and to present petitions to public authorities.
In Kenya today, life is very unbearable, and we just appeal to the president and the leadership of the country to take heed, to hear the calls of Kenyans who are really suffering, so that they can sit down with all stakeholders and see how the cost of living can be reduced. During the campaigns, the president pledged to reduce the cost of basic commodities like fuel, electricity, and many, many other things. But immediately he was sworn in, we are seeing the basic commodities prices are increasing day after day. The president should come out and do something because Kenyans are suffering, and this is the concern of the church.
Wakati kama huu tunaona jinsi maisha imekuwa ngumu katika nchi yetu. Maafa imekuwa mingi katika nchi yetu ya Kenya. Watu wanauawa wasipokuwa na hatia. Kwa hivyo sisi kama wakina mama tunaomba rais wetu aweze akae chini na wale ambayo wanaweza kukaa pamoja ili Kenya wetu iweze ikaendelea mbele.
Tukiachana na